Mambo
Poa, niambie.
safi, unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu.
Aisee, mbona unaonekana uko kimya sana?
Na siko kimya, nafikiri kuna kazi tayari nimeshaitoa. Ah, nadhani nimeshaiona. Yeah, kwa hiyo nadhani ukimya wangu sasa ushaweka majibu yake.
Na sokoni ikoje sasa hivi hiyo ngoma yako?
Ah, alhamdulillah, nashukuru Mungu imepokelewa vizuri. Yaani imepokelewa vizuri kiukweli. Tofauti na nilivyokuwa nategemea mimi.
Lakini kwa muziki wa sasa kuna ushindani fulani, maana kila dakika msanii kaachia ngoma, kaachia ngoma. Labda kwako wewe ushindani huu ni vipi unapigana nao ili kuhakikisha unazidi kuwa hewani?
Ah, mi nachofikiri au nachodhani, mi sifanyi kazi kwa ajili ya ushindani. Mi nafanya mziki kama kazi, yaani mziki ni kazi yangu. Na ndio maana katika ukimya wangu nimerudi pale pale, sikurudi kwenye sehemu nyingine, labda sijarudi nimeenda kufungua kitu gani, nimerudi kwenye mziki la. Kwa hiyo nafikiri mziki ndio maisha yangu, ndio kazi yangu. So sifanyi kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote. Yeah.
Mbali ya ngoma ulioachia hivi karibuni, kuna matarajio ya kuachia ngoma nyingine yoyote ambayo labda Watanzania wakae tayari kuipokea?
Yaani niseme tu non stop. Unajua zile, yani stop kwanza imejaa, yani ukitoa kitu kinatoa kitu, yani mambo yeah.
Kwenye stock yako una ngoma kama ngapi hivi? Maana kuna wengine wanasema ngoma 50, ngoma 100, wewe kwako una ngoma ngapi?
Siwezi nikasema na ngoma 50 wala 100, siwezi kudanganya, lakini na ngoma kadhaa ambazo ninajua ni kali. Yeah.
Ni ambazo nyingine umeshirikisha wasanii wengine ama zote umepiga mwenyewe?
Kuna baadhi nimeshirikisha wenzangu na nyingine nyingi ambazo nimefanya peke yangu. Yeah.
Kuna mpango gani kuhusu kuanzisha festival yako pamoja na kupiga ngoma ama tamasha nje ya nchi?
Ah, yote ni majaliwa ya Mungu, mipango tu ya Mungu. Mungu akipanga hivi inaweza ikawa, unajua. Mimi nikipanga hivi, mimi binadamu, inatokea mengi, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Kama itakavyokuwa hivyo basi inshallah kheri.
Sijakuona kwenye Nandy Festival.
We bwana. Yeah, ndio sikuwepo, sikuwa na sababu ya kuwepo kwa sababu kwanza pia nilikuwa sina kazi mpya, unajua. Kwa hiyo sikuweza hata kulaumu kwa nini sikuwepo, sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa sina kazi mpya, nilikuwa sionekani kama hivyo watu wanavyosema, umeelewa? Lakini kama ningekuwa naonekana ningekuwepo, why not nisiwepo?